Tunakukumbusha kutembelea tovuti ya shopconi.com. Shopconi.com ni tovuti ambayo unaweza ukauza bidhaa zako mtandaoni bure bila malipo popote ulipo, na wateja wakakununulia bidhaa na wakakulipa moja kwa moja mtandaoni. Andika neno shopconi.com kuitembelea. Kabla ya kuendelea na somo letu, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kutupa support. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukadesign, ukafanya mambo ya grafiki kwenye post yako au kwenye unataka uposti kitu au uweke kwenye Facebook post kupitia Canva. Canva ni sehemu ambayo unaweza ukafanya mambo ya designer au ukadesign picha na ukaposti katika mtandao wako wa Instagram, Facebook na kwingineko, au ukatengeneza video. So hii ni sehemu maalum ambayo Canva wanaweza kukusaidia kugraphic kitu katika website yao. So hii inaitwa Canva. Canva.com. Canva.com ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza, mfano ukatengeneza Instagram post, video, logo, poster, Instagram story. Vile vile ukatengeneza Instagram animation, Facebook, na ni social media card, ukatengeneza presentations, ukatengeneza flyers, ukatengeneza postcard, ukatengeneza website, hii ni website picture, invitation, ukatengeneza business card, ukatengeneza main t-shirts, ukatengeneza your stories, resumes, Zoom, Facebook video, ukatengeneza vile vile desk wallpaper, ukatengeneza infographic, photo collage. So leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani mfano unaweza ukatengeneza video. Kwa video unaweza ukakliki hapa, kwa mfano ukakliki hapo. So unahitaji, mfano unahitaji video za aina gani? Mfano unahitaji video za gari, mfano car, mfano kaandika car kwenye website yako na utaona tu nani nyingi za car zinakuletea. So wewe unachotakiwa kukifanya ni kuchukua hii car unaiweka hapa, mfano hii car unaiweka hapo. So utaangalia tena hapa kwenye plus utaongeza car nyingine. Mfano hapa kuna unaona ambazo unazitafuta zitoshi, unaweza ukaja upande wa kuwa picha, so ukaandika car hapa, mfano car. Unaweza ukaja upande wa picha au video, mfano hata iwe picha nini, ukaweka hii hapa, ukaweka picha hivyo. Vile vile unaweza ukaenda kwenye video, mfano so video hii hapa. Shida yako wewe unaandika tu car, mfano utaona car hizo hapo ni nyingi. So unaweza ukachagua car yote ambayo unapenda. Mfano mimi nachagua hii hapa. Oh, excuse me, ukaiweka hivyo. So vile vile unaweza ukaenda ukachukua nyingine na nyingine na nyingine, mfano car running, mfano hii hapa, hiyo hapo. So tunaweka zile car running hapa. Hivyo ni nataka nikuonyeshe mfano, tunafuta hii hapa. Hizo ni car ambazo unaweza ukaziweka. So unaweza ukaongeza na picha, kwa mfano ukaongeza picha hiyo hapo ikawa ni picha. So hapo unaweza ukaweka picha hata ya kwako, mfano mimi naweka hii logo, So hii logo. Sasa nataka nikufundishe ni kwamba mfano mimi naweka hiyo logo, vile vile na unaweza ukaweka logo au ukacustomize haya maandishi au ukaweka hii logo ukaiweka tena ukacustomize hapa, mfano ukaiweka, so unataka picha yako iwe na logo, mfano unaweza ukaiweka hapa, hii video inakuwa ina logo. So unaweza ukai click hapa, kwa hiyo logo unaiweka kwenye sehemu zote, una paste, inakuja kukaa ile sehemu ambayo wewe unataka, una paste, unaenda kucopy na kupaste kila video, hakikisha kila sehemu na kila kipande unahakikisha unaweka hiyo logo. So unaweza tena ukaweka ukasema kwamba okay, una design kwamba wa design maandishi, mfano unaweza ukachukua shape hiyo hapo ukaiweka hivi, ukaiweka hapo, na hapo ukachukua maandishi, so ukaandika mfano hapa shop. Shop. Hii maandishi naweza nikaibadili jina, kwa mfano shop, nikataka nibadili herufi naweza nikaibadili hapa, au nikitaka nibadili jina naweza nikaibadili rangi, nikawa naibadili hapo na nikaiweka hapa kwa mfano hivyo. So nikabadili hivyo. Vile vile naweza tena naweza nikahakikisha kwamba hii nikae sehemu zote, kwa mfano hapo na paste na paste na paste. Kwa hiyo nahakikisha kwamba sehemu zote na paste ambao nataka ili hii ionekane. Kwa hiyo sehemu zote hizi na paste. Kwa hiyo nikimaliza paste, mfano tena nataka naye maandishi hapa, wewe itabidi niweke naye maandishi na copy. Kwa hiyo naweza nikawa na paste. Kwa hiyo nikipaste tu inakaa sehemu ambayo inahitajika. Na paste na paste na paste. So unaweza kuona kama hivyo. Vile vile naweza nikasema kwamba ngoja niweke naweza nikaweka vile vile alama za social media kwenye logo yangu, mfano kama hivi Facebook naweka hapa, naweza nikacustomize kama unavyoona ninavyo customize, na ifupishe na kuwa ndogo kama hivyo. So hii nayo hapa naweka mfano, naweka hivi na kuwa ndogo hapo kwa mfano. So mfano naweza nikaja nikaiweka hapa kwenye pembe hivi, nikaweka hapo, nayo nikaweka hapo. So Twitter nayo nikaweka na hii na Facebook pia na Facebook. So hapa natakiwa sasa nianze kuzicustomize. So hizi natakiwa nizifupishe kama unavyoona, nazifupisha, naziweka hapo. So nafupisha, naweka hapo, nafupisha, nafupisha, nafupisha zote. Wale wanabidi kwanza zote nifupishe. Unavyoona mchezo, zote hizi inabidi nizifupishe, nizi size yani ndo namaanisha kufupisha. So unaweza kuona jinsi gani Navupisha hizi inayo pia. Napomaliza naweza nikapendelea mfano hivyo. Example, naweza nikapendelea niweke mfano ati official Shopconi. So naweza nikabadili maandishi, nika click hapa, nikabadili rangi, mfano iwe ya blue, nika click hapo na nikaja nikaiweka hapa. So vile vile naweza nikaweka mziki ikiwa nataka kuweka mziki. Kwa mfano nakuja click hapo kwenye mziki, naweka mziki. So unasikia mziki unavolia. Kwa hapa nakuja na renew. Kwa unaweza ukaja ukairenew hapo, ndio hivyo inavyokuwa mfano. Kwa hiyo huo ndio mfano ambao unavyoiona, unaangalia video yako jinsi ilivyo, na ikiwa tayari umeridhika na huo muonekano, unaweza tayari kufanyaje? Kwa ndo kama hivyo, ndio hapo nikawa nimemaliza, na tayari video yangu inaweza kuwa tayari kwa kusave. So na click save ikiwa nimemaliza. So hapo inapokuwa na save, naweza nikaendelea pia tena ni jinsi gani sasa ya kwenda kwenye Instagram. So naweza nikaweka picha ya Instagram, mfano Instagram post. So nikadesign. Kwa hiyo unaweza ukadesign style mbalimbali kadri unavyoweza, style tofauti tofauti kadri ya mahitaji yako. Kwa mfano nikaandika hapa Instagram. Unaweza ukaandika neno lolote ambalo labda unapenda kitu kitokee au posti. So mfano unaweza ukaandika car au house, kama unataka kupost picha ya nyumba house, ukaandika mfano wait house, oh, sorry, unaweza ukaandika mfano house. So unaweza ukaangalia house hizi hapa, unaweza ukaklik kama mfano hii hapa. Okay, hiyo hapo unaiweka. Unaweza ukacustomize haya maneno, ukacustomize mfano hapo ukaandika mfano shopify.com, shopconi.com. Unapoandika shopconi.com unaandika oh, sorry. So unaweza ukacustomize haya maandishi ukaweka hapa, yep, ukaandika customize, so na ikawa inaonekana vile vile. Unaweza shopconi.com. Mfano hii hapo unaweza ukacustomize pia ukaandika shop shop. Kwa hata hii hapo unaweza ukabadilisha ukaandika ukaweka ambao wewe unataka. Kwa mfano ukabadilisha ukaweka rangi hapa. So unaweza uka customize vile vile, unaweza uka customize tu kama unavyoona. Vile vile unaweza ukaweka picha peji ya ziada na ziada. Mfano unatafuta peji yenyewe, mfano tunaandika furniture. Kama mfano picha za hivi za furniture zimekuja, unaweza ukachagua picha ya furniture yote ambayo unaweza ukaweka. No, office furniture, mfano hizo hapo yo.
Unaweza ukaona hii hapa, hizi hapa, na unaweza ukachukua picha ya furniture yote ambayo unaipenda wewe na ukaiweka. Kwa mfano hapa tunaweza tukachukua kama mfano hii hapa, kwa mfano hii hapa, au tunaweza tukarudi. So kwa mfano unaweza ukasema tuchukue hii hapa kwa mfano. So hii hapa unaweza ukaremove, ukaweka, ukatoa, ukatoa hii, ukatoa hii na ukatoa hii. Kwa mfano hii hapa unaweza ukaandika ukabadilisha, mfano unaweza ukabadilisha ukaandika shopconi.com, na unapoenda unaweza ukabadili hata rangi na ukabadili hata hii rangi hapo chini na ukabadili rangi hii. Kwa mfano kwanza naweza nikabadili hayo maneno, vile vile nikabadili size. Ngoja niweke size kubwa, nikabadili size. Oh, nimeweka too much size hii hapo. Again size, again size. So unaweza kuwa na size hii hapa, again size Shopconi. So vile vile unaweza ukabadili rangi. Mfano hii sijafurahiwa na rangi, au naweza nikaibadilisha. Hata hii sijafurahiwa na hii rangi, au tutu naweza nikatoa. Kwa mfano hii hapa sijafurahiwa na rangi, naweza nikabadilisha rangi. Mfano nikaweka rangi ya blue, inabadilika. So hata background hii naweza nikasema hii sijafurahiwa nayo, nikabadilisha nikaweka nyingine. Mfano hii hapa nikaweka, unaona inavyobadilika. Hata hii pia naweza nikabadilisha, nikaweka blue kwa mfano, nikaweka blue, unaona inaweza ikapata kubadilika. So na baada ya kubadilisha kama hivyo unavyoiona, na hii hapa kama unavyoiona, hata hii inaweza nikabadilisha rangi. Kwa mfano sitaki hiyo nyeupe, nataka rangi nyingine, mfano nabadilisha hiyo. So hiyo ni namna gani unaweza kucustomize post ya sasa nataka nikufundisha mfano unataka kuweka mtu au bidhaa ya mtu, mfano una click hiyo hapo. Hii nataka niibadili, unaweza kuibadili ikawa nyeupe, haizo ukaiacha hivyo hivyo. So naweza nikaweka shape, nika design shape nikaidesign, mfano ikawa ni hii hapa, nikaweka hii hapa, mfano hii hapa. Nataka gari ionekane hapa, mfano naweza nika design shape hii hapa, nikaidesign, nikaiweka kubwa. Okay. Na haya mambo unatakiwa una idea unapokuwa unafanya hivi, unapokuwa na idea utafanya kitu kizuri. So nikatafuta gari kwenye picha, nikaweka nyingine, mfano nikaweka nyingine hapa, nikaweka nyingine hapa na nikaweka nyingine hapa. So nikaweka nyingine hapa, hivyo inakuwa inaambatana hivyo. So kwenye hizi picha nataka niweke kitu, naweza nikaweka kaa, mfano nikaweka kaa. Tunaweza tukaweka kaa gani hapa? Mfano hizi ni kaa Tesla, mfano napenda hizi gari sana Tesla, nikaweka kaa Tesla, mfano hii hapa. So naweza nikaichukua hii picha nikaidesign nikaiweka huko. So nitakiwa nitafute picha ambayo itakubali. Okay, Naweka cursor hapo, na hapa juu naweza nikatafuta kaa yote. Yaani una design kadri ya idea zako. Unaweza uka design mfano hii hapa, ukai design ukaweka hapo, nayo ukaja ukaiweka hapa, mfano hivi. Unaweza ukaona, na hivyo ndio unavyoweza kuweka kwenye shape, ukaweka kitu kwenye shape. So kwa hiyo hapa kwa mfano umemaliza kudesign hivyo, unaweza ukadownload picha zako kama hizi, ukadownload ukasema kwamba okay, what is this? So itabidi tuihamishie. So baada ya kukamilisha hivyo, unaweza ukaidownload picha zako na hapo zitakuwa tayari zimekamilika. So hiyo ni namna gani unaweza uka design ukafanya graphic kwenye Canva. So unaweza ukaitafuta Canva, uka download Canva, ukainawa kwenye simu yako na ukaanza kuitumia, ukaanza kujifunza taratibu namna taratibu kidogo kidogo namna gani unaweza ukawa unafanya design. So kuna design za aina nyingi kwenye Canva. Kwa mfano mzuri unaweza ukadesign vitu vingi vingi. Kwa mfano mimi ambao waga natumia ni kuonyesha mfano vitu ambavyo nishawahi kuvifanya kupitia Canva. Ni sina experience yoyote, lakini inanisaidia mimi kudesign vitu kama hivyo unavyoona. So ni vitu ambavyo na design kwenye Canva vitu mbalimbali. So kwa hiyo karibu sana katika tovuti ya Shopconi. Shopconi tovuti maalum ambayo wafanyabiashara wanajiunga kwa kukuza biashara na kupata wateja kwa urahisi zaidi. Asante sana. Na bila kusahau, usisahau kutembelea tovuti yetu ya shopconi.com na usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana, karibu tena.